Ni siku nyingine tena katika kijiji cha Kisanga, ikiwa ni siku ya 16 na bado tupo na washiriki wote 15 kutoka mikoa 15 Tanzania. Zimesalia siku chache tu, lakini mambo yanazidi kuwa mazuri ndani ya kijiji.
Na leo tunawapa nafasi wenyeji wao waweze kuongea juu ya uwepo wa wageni wao kwa siku zote 16 walizokaa nao, na je, wamejifunza nini na nini ambacho watakikumbuka kutoka kwao pindi mashindano haya yatakapoisha na washiriki hawa kuondoka kijijini hapa.
Kwa jina naitwa Upendo Mwamisoli, natokea kijiji cha Kanikelele, mkoa wa Njombe. Mimi ni mfano wa kuigwa kwa sababu huwa ninajishughulisha na shughuli mbalimbali hapa nyumbani.
Majuzi mwenzangu yule kaondoka, alivyoondoka kuna matunda fulani tunakula mafenesi, naona na wewe unajua. Nimenunua kipande cha fenesi nimekata, nimekula, kimebaki kingine, ambia nimwekee Upendo vitu hivi yaonje. Nimemtuma huyu mdogo wangu huyu, chukua kamwekee. Kaenda kuweka, karudi kanikuta hapa hapa. Namwambia we, kuna huo mti uliko hapo, liko hapo, nimekuwekea mwenzio, nimenunua, nimekula kipande kipande, nimekuwekea, ila kumtuma huyo mwenzako kaweka ndani, bwana yule kaingia ndani, silioni hulioni, kumbe kaweka wapi? Nimeingia mie sasa, nimeingia nasema shenzi huyu naye kaliweka wapi hili nini fenesi? Basi mwenzangu kutoka ndani humo nje huko kaingia ndani na nini, Upendo huyo anabwata vibaya vibaya. We bibi, mimi nasema na mjukuu wangu sasa, wewe nini nikuseme wewe kitu nimekuwekea mimi ule, halafu nikuseme wa nini eh? Nikuambie mshenzi, ugali wako kula chochote. Kaja na samaki wake mwenyewe anachambua anakula, na kuku anabwata. Naambia we basi tena, naambia nimemwacha na ugali wenu kuleni, mie sili. Katoka nje hapo ukakaa na mimi nimekaa nje nimenyamazia. Uzio naye kachukua chungu chungu kaweka jikoni kapika ugali, tumekula. Mikuruzani imeanzia juzi tu lakini wote tumekaa vizuri. Imeisha tu, mimi nimenyamazia naye kanyamaza, basi kajirudi mwenyewe kapika ugali tumekula. Njifunza kupika tu, kumpikia anakula. Ama nimechoka, yeye mwenyewe anakaa jikoni anapika tunakula.
Mimi naitwa Carolina Humphrey Chelele, nimetoka katika kitongoji cha Kaporo, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Ni mkulima pia, nazalisha mbegu za mpunga aina ya Salo na duka la pembejeo.
Mimi ninaishi naye kama ndugu yangu. Kwa mtazamo wangu mimi naona mchapakazi. Maana asubuhi time nyingine mimi mpaka mwenyewe ananiacha kitandani, anaamka anaenda kisimani, anarudi. Nyuma huko kaandaa bustani zake, anaendelea na bustani zake. Mpaka nitakapokuwa nimeamka mimi nakuta kazi nyingi tu kashafanya yeye. Kuna vyombo, kuna uwanja, time nyingine anafagia, watoto time nyingine wako hawapo na kwa wako shule, tunakuwa tupo wenyewe tu. Kanifunza kama hizo mboga mboga kutengeneza kwetu hapa tulikuwa hatujui tufanyeje mpaka tutengeneze. Lakini kanisaidia akatengeneza bustani ya kiroba, akatengeneza bustani kule mwenyewe ya kuchimba. Na mengine ananielekeza kama kuhusu kilimo. Ananiambia mahindi huku kwenu mnapata, kwa nini mnapata kidogo? Ananielekeza wao wanapopata mengi. Na akanikaribisha nyumbani kwake. Sijui yeye mwenzangu, lakini mimi hatujakwazana kwa kweli. Tunaelekea vizuri kabisa, yani kama ndugu, unavyoona ndugu tulivyo na ndio hivyo hivyo.
Anatoka akirudi chakula kwenye hotpot anachukua anakula. Na watoto zake wapo, akitaka kitu anaagiza kwa watoto zake au mwenyewe ananyanyuka anaenda. Kama jiko kanitengenezea, bustani huko nyuma ataniachia. Baadhi ya mafunzo mengine yote alionifundisha.
Mimi naitwa Eva Mageni Daudi, ni mkulima, nina shamba hapa Bagamoyo, Vigwaza, mkoa wa Pwani. Mimi nadhani ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu naweza au nimevutia wenzangu katika swala la kumiliki ardhi.
Kwa kweli kumpata mgeni huyu Eva, mimi nimefurahi sana. Ndio yale wanasema ungwana, kwamba kuishi kwingi utaona mengi. Nimempata kama mtoto wangu, yani nilomzaa mwenyewe hata hafai. Ni mtoto mzuri kabisa, tunaelewana ndani ya nyumba, anamsaidia mamake kazi ndogo ndogo sana kabisa, pengine hata mamake kazi nyingine hafanyi, anazifanya yeye Eva tu peke yake. Basi hiyo shukrani sana, ninashukuru kwa kuletewa kijana yule au msichana yule, nimefurahi sana.
Eva alipokuja kwa kweli tunaishi vizuri na amenifunza mazingira mengi sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijikuyapata mafunzo niliyoyapata, sababu amenifunza mazingira ya nyumbani, amenifunza mazingira ya uwanja wote, kufagia kuko vipi. Kwa kweli nashukuru kwa kunisaidia na mimi upeo, kunipa upeo zaidi. Na mtoto mwenye adabu sana kwa kweli, sijui tena mwenzangu, lakini kwa mimi sina pepo kusema kwamba sina shida naye ya kusema kwamba sijui jeuri au nini. Kwanza Eva ni mtu wa kucheka tu ovyo. Kitu kidogo tu kashacheka, basi tunacheka humu ndani hata saa 6 usiku tukikumbuka tunacheka huko. Mwenyewe yuko chumbani kwake na mimi niko chumbani kwangu tunacheka. Kwa kweli kalelewa na mama yake. Maana naweza nikasema hata wewe mwanangu mwenyewe hawezi akawa na akili ya kunipa kinani ambaye mambo ya kimazingira mazingira, mambo madogo madogo, na ananifunza mambo mengi tu, mama fanya hivi, utokee wapi mbele, usiwe unarudi nyuma. Nashukuru sana kwa kunipa upeo.
Nilikuwa naongezea kwamba Eva, mimi ningeomba mniachie hapa abaki kwangu,
Wako
mniachie, bado nina hamu naye sana.
ana mumewe.
Huyu mumewe atakuja kumuonaga siku moja moja huko, kwa sababu nyumba ninazo atalala. Na huyu mume tena mpenda sana mtoto Eva. Asante.
Naitwa Stella Fabian Masulia, natokea wilaya ya Nansio Ukerewe. Shughuli zangu ninazojishughulisha nazo ni kilimo, ufugaji, uvuvi. Mimi ni mfano wa kuiga na wengine kwa sababu napenda kujishughulisha, pia napenda kuhamasisha wanawake wenzangu, vijana katika ufugaji wa samaki.
Uono wangu kwa Stella, yani ninauona kama vile naishi na mtoto wangu ambaye kama wa kumzaa. Kwa taratibu ndani ya nyumba, yani anao ufahamu mkubwa sana. Kwanza nashukuru kuwepo kwa Stella kwa wiki mbili hizi, karibu zinakuja ya tatu, yani najikuta niko katika faraja kubwa sana kutokana na mimi mwenyewe. Kwanza nina muda wa kupumzika, yeye anaamka saa 11, anafanya usafi ndani ya nyumba, anafagia, anapiga deki, anasafisha mpaka madirisha, na amechimba shimo, amejenga kichanja. Yani kwa nyumba mbili zote anakuja huku kaja kanijengea bustani ya mchicha. Kwa wastani Stella, yani hakuna mtu mwingine wa kumfananisha kama Stella. Yani mimi mwenyewe wiki mbili hizi najikuta kwamba kama niko katika, yani niko katika mapumziko makubwa sana. Mimi nimejifunza kutoka kwa Stella. Kwanza, jambo la kwanza nilichojifunza, nimejifunza kwamba kumbe usafi unasaidia sana katika maisha. Pamoja mimi mwenyewe ni msafi, lakini kuna usafi mwingine huo unazidiana kiwango. Manake anaweza akasafisha ndani kwangu na akatoka akaja kufanya kwenye mazingira barabarani.
Mimi naitwa Wanduta Daudi Kitoelo kutoka mkoa wa Singida. Shughuli ninayofanya mimi ni mwalimu, pia ninajishughulisha na kilimo.
Haya mahindi nayachagua, nataka niyaweke mbegu, kama mwakani mvua ikinyesha niweze kuyapanda.
Mimi nadhani mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu ninapenda kupanua uwigo wa maisha yangu niweze kuona mambo yanayokuja mbele.
Kama ni familia yangu mimi na mwenzangu. Sisi tupo hapa kijijini kwetu kwa muda huo tuko nao. Mimi nasema kwamba kama mimi hasa na mke wangu, mimi nasema tupo hapa kama mtu na ndugu, kama mimi na mwanangu, kwa sababu mimi yeye ananiita kama dada na mimi yule muita, mimi kama kaka na yule kama dada.
Kujifunza kwanza, kujifunza vyungu siwezi, siongopi, siwezi. Naona, lakini yule mama tangu yaje sijagombana nayo, haya sijaona Kiswahili kibovu na yeye anijibu wala nini. Mimi naishi naye kama ni mama mzazi, sijamtoa kasoro.
Mimi katika kujifunza kwangu kutoka amekuja kijana, kwanza namuona kama mstaarabu sana. Kwa sababu gani? Anapoamka tu asubuhi, kazi yake zote anazozifanya za nyumbani anazifanya sahihi kabisa. Hana tatizo lolote ya kikwazo changu mimi na yeye. Tupo sawa sawa tu.
Mimi kwa jina naitwa Severa Kisaveli Mutayabarwa, ni muolewa kijiji Karonge, tarafa Katerero, mkoa wa Kagera. Mbona mnapiga kelele? Nipo, nimeshakuja. Na mimi ni mfano wa kuigwa kwa sababu mimi hapa ninachokizalisha kinanitosha kula mimi na familia yangu.
Kwa uwepo wake mimi nashukuru kwa sababu yani namfanya kama mangu mzazi, pia yani kama ni mama ni alionizaa, yani kwake kama mtoto wa tatu au wa pili. Yani swala hili hapo mimi nashukuru kwa kukaa naye vizuri mpaka hapo atapofikia. Bado yani sijakaa naye kwa yani kusema labda tulumbane lumbane bado. Lakini mpaka hapa nadhani karibu ya kumaliza hii nashukuru. Yani tunaishi kwa ushirikiano. Mfano kwanza amekuja kunionyesha yani kama mifano kwa huku tulikuwa hatujui yani mambo ya masuala ya mbolea, lakini kanitolea mfano mmojawapo huwapo unaonekana. Pili, mfano katika mazingira tulikopo hatujui kwamba mazingira kidogo yawe kidogo masafi, lakini baada mpaka kuja wao, yani tunashukuru kila manake kila unapokwenda unaangalia mazingira kidogo yamebadilika. Yani mimi nimejifunza mengi tu. Mfano amenionyesha, yani ameniambia kwamba nitafute vikundi vya watu watano, yani tuanze kutengeneza masuala ya pilipili. Yani amenionyesha jinsi ya upandaji wa maparachichi. Unaona, kwa hiyo mfano kama masuala yapo, yani imekuwa kwangu ndo mfano mzuri. Yani ameniletea katiba ya kutoka mfano nyumbani kwake kule. Kwa hiyo ile katiba yani ya watu watano ile tuwe yani kwao kule imeandikwa, lakini na huku naye tuwe tuangalie mfano ile katiba ile.
Jina langu ninaitwa Rehema Daniel Lukali, ni mkazi wa kijiji cha Kainge Sabii, wilaya ya Sumbawanga vijijini, mkoa wa Rukwa. Kazi yangu mimi ni mkulima. Kwanza mimi ninavyojiona kwamba ni mfano wa kuigwa na wengine, kwanza hapo nilipo katika ujane wangu na familia yangu, huwa sipendi makundi.
Kwanza nasema Rehema ni mwanamke shupavu, kwa sababu kuwepo kwake nimejifundisha vitu vingi sana. Nilikuwa sijui ugali wa ndizi, lakini na imani nimekula ugali wa ndizi na nimeupenda. Ugali wa ulezi nilikuwa siujui, lakini nimeukula na nimeupenda. Na imani hata kama ikiondoka, naomba niachie hata unga, basi na mimi niwafanya kazi ya kulaga kila siku. Rehema mikozano hakuna hata kidogo. Rehema ni mcheshi, Rehema mpenda watu, mpenda familia. Tupo naye, tumeishi vizuri na napenda kama vile asiondoke. Nilichojifunza kwa Rehema, kwanza kuwepo kwake, ule ukarimu aliokuwa nao. Kama ugenini uko vile, basi na imani kwake itakuwa ni zaidi. Pili, yeye Naweza nikasema kwamba mpenda watu. Kwa hiyo mimi najifundisha na mimi kama nitakwenda sehemu zingine basi niwe kama yeye. Tatu, katika uchapa wa kazi. Yaani yeye asubuhi sana huwa analauka, anafagia, anakosha vyombo na huwa anapika mpaka chai kutupikia sisi wenyeji. Unaona bwana. Atoka hapo anakwenda zake kisimani kuchukua maji na kurudi na kuendelea shughuli zake kama kawaida katika mipango yake ya kazi aliyopangiwa. Mimi kukumbuka kwa Rehema, kama nilivyodai kwamba vitu vingi ametutendea hapa nyumbani kwetu. Kwa sababu vitu alikutenda hapa hata sisi wenyeji muda mwingine tulikuwa hatuvifanyi. Sababu sisi huwa tunalala pia mpaka saa 10, saa 1, lakini saa 12 tayari ameshatoka na kishafagia uwanja. Na kishapiga piga deki kule chooni na kashachukua ndoo ya maji amekwenda kisimani. Kwa hiyo kwa vitu hivyo mimi nitamkumbuka sana Rehema.
Jina langu Pili Kashinje Timba, natokea Mahonda. Shughuli yangu mimi ni mkulima. Mimi ni mfano wa kuigwa na watu wengine. Moja, nimeweza kuanzisha jumuiya ya uokozi wa wakulima Zanzibar.
Uwepo wa pili ni mzuri tu, tunakaa hapa kama ndugu, tunaishi vizuri tu. Ameniambia habari za kulima mboga mboga, jinsi gani ya kulima mboga mboga, amenielekeza. Kwa maana hiyo nimejifunza kitu kama hicho, akaniambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hii habari ya kilimo alioniachia yeye. Hii habari ya kulima mboga mboga, hili ndo nitakumbuka.
Mimi kwa jina ni Dina Samuel Sumari, nimetokea kijiji cha Ngwaranga, wilaya ya Meru, mkoa wa Arusha. Mimi nashughulika na kilimo na ufugaji. Nalima kilimo changu kwa kutumia madawa ya asili ambayo sio ya kemikali zile za kiwandani.
Uwepo wa Dina ni mzuri tu. Hatujaona baya lake kusema kweli. Sijui labda yeye aone mabaya yetu sisi. Tunaishi naye kama mama tu yani. Yaani hatumpi ile kusema labda kazi nzito nini hizo. Unajua yeye mwenyewe kule anafanya kazi, akirudi huwa tena labda unamwekea maji ya kuoga, anaoga, unapika chakula unampa. Yaani unamfanya kama mama tena. Si mtu mzima.
Kazi ndogo ndogo huwa anatusaidia kufagia na kazi binafsi zingine. Kazi hizo kama hizo unazosema kwamba mama yetu tunafurahi kwanza kutubadilisha mawazo, kutoka katika mawazo mengine kuingia katika mawazo mengine. Mpaka sasa hivi sio hatutaona tofauti wake wala kasoro yake kwake yeye. Sisi bado tuna furaha naye, tunatamani hata endelee kama wiki zingine hivi. Mashauri ambayo tulishauri sisi kama wengine sisi tuliopanda midizi, minazi, nini, tuendelee kuchimba mashimo na kuendelea kukuza midizi mingine pia. Na mashimo pia kuweka matakataka yasiyooza.
Kusema kweli mama hajawahi kupika. Tangu alivyopika chakula cha asili siku ile, hajawahi kupika kusema kweli.
Jina langu ni Edna Gabriel Kiogwe, natokea Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Mimi ni mfugaji lakini vile vile ni mkulima. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine. Kwanza, kwa ufugaji wangu naofuga huwa na utaratibu na kuku wa kuuza. Kwa maana hiyo inapofika wakati wa malipo ya ada huwa sihangaiki vile vile.
Uwepo wa Edina katika ujio wake au katika ujio wetu kama sisi ni wenyeji wake, mimi nauona ni mzuri. Isitoshe namuuliza maswali yani kuhusu kama siri ya maisha yake na maendeleo yake. Ananipa nini mwelekeo wa kunielekeza tufanye biashara, tusikae tu nyumbani, tuwe tunajihangaisha. Kama za kilimo utajua we shambani, kama we mkulima au mvuvi au mfanyabiashara, basi tunajitahidi kumdorosa kuhusu maswali ili na sisi tupate mwanga wa maisha yetu. Kwa hiyo ujio wake mimi kwangu nauona ni mzuri.
Kwa vile mimi si mtu wa kushinda shinda sana hapa, narudi muda saa hizi kwanza saa 8 saa 9 hivi, lakini sijasikia taarifa zozote. Na tunapokaa jioni mazungumzo yanakuwa mazuri na kama hivyo wanaongea sana mambo yao, wanapanga hapo, mimi nawasikiliza.
Kwa jina naitwa Hawa Athmani Mkata, Natoka kijiji cha Chigugu, mkoa wa Mtwara. Shughuli yangu ni mkulima. Mimi nadhani ni mfano wa kuigwa kwa sababu kama zifuatazo. Nilikuwa mtu wa chini, nimetoka kwenye nyumba ya nyasi, nimeweza kujenga nyumba mbili za kisasa.
Niko tu vizuri kama vile labda dada yangu, labda tumezaliwa tumbo moja. Aka yani kwa mambo yake tu labda ya kulimalima tu waga ndo ananiambia ya shamba. Kama waga yeye kama anapata gunia ngapi au kwa mangapi, labda dongo la huku sio zuri kwa kulima. Basi hayo ndo waga ananiambia. Tumejifunza ndo kama hivyo, kasema dongo la huku sio zuri kwa kulima, yani labda nini mahindi sio hayastawi vizuri kama ilivyokuwa kule kwao. Takumbuka tu kwa ucheshi wake na mambo yake tu labda ambayo labda tu hayo ambayo anajifunza na kutufunza na sie vile vile tulivyokuwa tunakaa naye. Hawa Masasi, mie Mtwara.
Kwa jina mimi ni Tatu Ramadhani Kilua, mzaliwa wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu ninajiamini na ninajituma na ninashirikiana na wanakikundi wangu katika mambo ya kuleta maendeleo.
Uwepo wa Tatu katika familia yangu naishi nayo vizuri kama ninavyoishi na familia yangu mwenyewe. Sina matatizo nayo. Hatujakwaruzana, sijui kinausi kumkwaza yeye, lakini kwa mtizamo wa hivi hivi sijaona dalili mbaya ya aina yoyote. Akiamka asubuhi, kama atakuwa na kazi za kwenda kwenye shughuli zao huko, atawahi, anaondoka. La kama atakuwa yupo kwa asubuhi, akiamka anafagia, anakwenda kisimani, anarudi. Tunashirikiana saa ingine matayarisho ya chai, aidha yeye au mimi au watoto. Tunashughulika kama kawaida, mchana, jioni kama kawaida. Nilichojifunza mimi kutoka kwa mgeni wangu Tatu, amenifundisha majiko kutengeneza, amenifundisha viungu, amenifundisha bustani za mboga mboga. Ameniambia nilime kitalu kisimani kule ili kuna mbegu pale amezipandikiza, twende tukazipandikize kule shamba. Nitachokikumbuka haswa jinsi tulivyoishi vizuri, tamkumbuka kwa sababu hatukuishi kimalumbano, hatukukwaruzana. Taendelea kumkumbuka kama ndugu yangu. Tumejenga udugu kati yangu na yeye. Bwana, hilo pia nitamkumbuka. Na yale alioniachia vile vile litanisababisha nimkumbuke.
Naitwa Winnie Malia kutoka Moshi, Kilimanjaro. Mimi ni mkulima ambaye ninajihusisha na mazao mbalimbali. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu katika jamii inayonizunguka nimewahamasisha wapende mambo ya kilimo kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu.
Kwa kweli namshukuru Mungu, tangu aje hapa tunakaa vizuri, tunaongea vizuri, tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa kweli nashukuru. Kwa kweli kwa miradi yao wanayofanya sana sana nimeona live kwa hapa kwangu, kama kichanja kunijengea hicho na kunisafishia shimo, ndio nilichoona mimi. Bakia wanaoenda kulimalima huko bado sijaenda nao. Yaani namkumbuka kwa kazi zake nzuri anazofanya, yaani mchakarichaji mzuri, halali lali ovyo, fanya kazi vizuri sana, nitamkumbuka kwa hilo.
Naitwa Regina Kalipi Katani, natokea mkoa wa Katavi. Mimi ni mkulima, nalima kilimo cha mpunga. Mimi ni mfano wa kuigwa na wengine kwa sababu mimi nalima, najishughulisha na ninawashawishi wenzangu waendelee kuwa kama mimi.
Nimejifunza vitu vingi tu. Wamefika hapa, wamefanya masuala ya usafi wa mazingira, tunashirikiana nao Asubuhi anapoamka Regina anafagia, anaosha vyombo, anapika chai kama kawaida. Tofauti zipo kwa sababu wale wanapoamka asubuhi saa 12, anapoamka saa 12 anafanya usafi kwanza wa nyumba nje, ambao wamejigawa katika makundi yao, mimi sielewi, lakini yeye katika kundi la usafi wa mazingira wanafanya usafi wa mazingira, wakimaliza anarudi tena ndani anaenda kufanya kazi zao za makundi. Kwa hiyo nimejifunza kwamba asubuhi unapoamka lazima ufanye nini? Usafi wa mazingira. Kwa kweli ninashukuru tangu amefika huyo binti, labda sijui yeye nimemkwaza yeye, lakini mimi hajanikwaza wala kitu chochote. Tunashirikiana naye kama mwanangu ndio mzaa mwenyewe, kwa sababu ni binti mdogo, mimi ni mtu mzima. Yaani nitakumbuka sana, kwanza nitakuwa mpweke kupita maelezo, sababu nilikuwa nimeshamzoea, kwa sababu yeye ana mtoto kadogodogo kiko hapa ndani, namuona kama vile mwanangu niliyezaa mwenyewe. Nashirikiana naye asubuhi, mchana, jioni. Nitakuwa nimepooza kwanza kwa wastani, kwa sababu akiamka asubuhi mimi ni mama mfanya biashara, naendelea na biashara zangu, yeye anakaa ukuani, anafagia, anaosha vyombo.
Sasa tunapoelekea ukingoni mwa shindano letu, mambo yanazidi kupamba moto. Mtazamaji, hakikisha kuwa unampigia kura mshiriki unayempenda kupitia namba yake ya ushiriki ili aweze kuwa mshindi wa Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 4. Usikose kutazama kipindi hiki kupitia ITV kila siku saa 12:30 jioni na marudio ni saa 5:30 asubuhi.